Twaomba salama ya Allah. Asanteni sana, karibuni waheshimiwa, karibuni sana inshallah taala. Inshallah tukae tuweze kuwasikiliza wazee wetu, viongozi wetu waliotujalia. Tukiamua tunaweza sisi Islamu. Tukiamua tunaweza sisi Islamu. Mashehe tu wameweza sisi Islamu. Wetu wa mkoa yeye ameweza. Wetu wa wilaya yeye ameweza. Mwenyekiti Nasoro yeye ameweza. Sheikh Ibrahimu yeye ameweza. Tukiamua tunaweza sisi Islamu. Mashallah, mashallah. Kauli mbiu yetu kwamba tukiamua tunaweza. Sheikh wetu wa mkoa, hapa tuko kwenye mwelekeo wa kuandaa maandalizi yetu ya kuweza kufanya sherehe ya ukumbi wetu pale. Nadhani taarifa Sheikh atakufikishia ili tuweze ngalau kuifikisha pahala ambapo patatusaidia tukiwa na matukio yetu ya kheri tukafanyie kwenye ukumbi wetu. Nadhani taarifa tutazipata kwa uaminifu na jengo lishafika pahala pazuri. Sheikh Omar Damka, unaweza karibu sana uweze kututambulisha wageni wetu na kuweza kupata sauti yake kwa siku ya leo. Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa mawala, amma ba'd. Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Shinyanga, Shekhe Ismail Habibu Makusanya, waheshimiwa viongozi wote ambao umeambatana nao, Mheshimiwa Shekhe wetu wa wilaya ya Mbogwe, waheshimiwa kina mama, kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa siku hii ya leo ametujalia uzima, lakini tumeweza kufika hapa katika jambo la dini. Hakuna kitu kizuri kama mtu kuamka salama, unaweza ukanyanyua mguu. Kuna watu wanalala ile kukicha hawezi hata kutikisa kidole, lakini sisi leo alhamdulillah tumeweza kunyanyua miguu yetu na mpaka tumekuja kwenye jambo la dini. Inshallah Mungu atubariki sana. Mheshimiwa Shekhe wa mkoa, hii nafasi ni yako. Sisi wengine sote ni wenyeji. Nadhani kina mama walioko mbele yenu hapa mnawafahamu. Tunaye mwenyekiti wetu wa halmashauri ya BAKWATA wilaya, tunaye Sheikh Ibrahim Manyangali, mjumbe baraza la mashehe wilaya mkoa na ni katibu baraza la mashehe mkoa. Tunaye pale Hussein Jafari, katibu wa baraza la mashehe wilaya. Tunaye Sheikh Ali, shekhe wakati akagongwa na mjumbe baraza la mashehe wilaya. Lakini hapa mbele yenu ni katibu wa BAKWATA mkoa wa Shinyanga na shekhe wetu wa wilaya ya Mbogwe pia nimtambulishe
Naam.
akiwa pamoja na vijana wake pale.
Mashallah.
Mheshimiwa shekhe wa wilaya walioko mbele yako hapa ni kina mama. Mheshimiwa shekhe wa mkoa, samahani, hii ya wilaya imenikaa sana. Basi huwa hata kama mfano nikisafiri nikienda Tanga, ile badala ya kusema Tanga nasema hapa Kahama.
Kwa sababu ya yale mazoea. Ni sawasawa na mtu ambaye kishazoea asubuhi lazima ale karanga mwezi wa Ramadhani asubuhi kukicha, ile zile siku tatu za mwanzo zile, yani lazima atakula tu. Kwa hiyo ni kwa sababu ya mazoea. Samahani sana Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, walioko mbele yako hapa ni kina mama wa Kiislamu katika wilaya yetu ya Kahama, JUWAKITA. Huwa wana utaratibu wao kila siku ya Jumamosi kufanya kongamano, wakifikishiana mawili matatu, akituwakilisha Sheikh wa wilaya ya Mbogwe katika kufanikisha jambo hili. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, kina mama hawa nadhani tulipokuwa pale ofisini nilikudokeza kidogo, wanaendeleza na ujenzi wao wa ukumbi. Ni jambo kubwa sana. Kwanza napenda kutumia fursa hii kwa niaba ya viongozi wenzangu wa wilaya kuwapongezeni sana kina mama kwa kazi nzuri ambayo mnayoifanya, lakini pia na wahusieni msiache, msirudi nyuma. Hapo mlipofika nyinyi endeleeni. Kama nilivyoona Mheshimiwa nani yule baba wa taifa Mwalimu Nyerere alishawahi kumwambia Kawawa kwamba usirudi nyuma, usigeuke. Ukigeuka utageuka kuwa nani? Kuwa jiwe. Kwa hiyo na sisi hapo tuliposhika tusirudi nyuma. Hili jambo ni zuri na ni jambo kubwa. Tunajua ni jambo zito, linahitaji gharama kubwa, lakini kwa hii kauli mbiu yenu hii, tukiamua tunaweza. Na ni kweli tukiamua tunaweza. Ukitaka kutambua hilo, hebu tizama kichuguu, unakuta kichuguu kikubwa, lakini wale wanaokitengeneza ni mchwa, si ndio? Ni mchwa ambao ni dhaifu, hawana uwezo, ni viumbe vidogo sana na ni wachache, lakini utakuta wanatengeneza kichuguu. Kwa hiyo na sisi pamoja na uchache wetu, tukishikamana na hiyo kauli mbiu tutaweza inshallah. Tusemeni inshallah. Kwa hiyo Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, kina mama wameazimia kwa nia moja kuhakikisha miongoni mwa maendeleo ambayo wanayofanya katika wilaya ya Kahama wanapata ukumbi wa kisasa. Ukumbi ule utakuwa ni kwa ajili ya mikutano, semina na mafunzo mbalimbali, lakini pamoja na kufanyia sherehe zile za kidini, harusi na mambo mengine mbalimbali. Lakini pia ukumbi ule utatumika kwa ajili ya kukodisha, kama kuna watu wana semina zao, kama ni serikali, taasisi mbalimbali, pia nao wataruhusiwa kuutumia kwa kukodisha ili kipatikane kipato kwa ajili ya kuendeleza ule ukumbi, kwa sababu lazima ule ukumbi utakuwa na gharama. Kutakuwa kuna umeme, kutakuwa kuna maji, kutakuwa kuna kuboresha mazingira. Kwa hiyo zile pesa zitakazokuwa zinapatikana pale zitasaidia katika kuendeleza kwenye ule ukumbi, na ni ukumbi wa kisasa. Nadhani kina mama mmeshatembelea pale. Kule nyuma kule kuna vyumba kule. Yaani wewe hizi barabara zetu ni za vumbi. Kwa hiyo usiondoke umevaa ile nguo yako ile ya harusi, ile ya sare. Weka kwenye mkoba wako. Wewe njoo na nguo zako zile za kazi, ukifika utaingia mle, utaingia, utaoga kila kitu, alafu unatoka mle ndani uko mpya kabisa. Kwa hiyo ni ukumbi wa kisasa. Sio unatoka nyumbani umevaa vizuri, mara njiani tena umefika uwanja wako umechafuka. Unataka kujipaka inabidi ndo ukajifiche chooni. Kwa hiyo ni ukumbi wa kisasa. Kwa hiyo inshallah tuombeni Mungu atufanyie uweze kukamilika inshallah. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, kina mama wameazimia kufanya harambee muda si mrefu, ila tarehe itatoka. Tunasubiria kufanya mawasiliano na mkuu wa wilaya atupe tarehe ambayo itakayokuwa nzuri kwa mujibu wa nafasi yake, kwa sababu kina mama wanapenda sana, sio kina mama tu, hata sisi wanapenda sana kumtanguliza mkuu wa wilaya, kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu wa wilaya yetu ya Kahama, na hili jambo ni kubwa. Kwa hiyo ni vizuri lazima ashirikishwe, ajue katika wilaya yake kuna mambo gani ambayo yanayofanyika ya kimaendeleo, kwa sababu ule ukumbi hata kama unajengwa wa Waislamu, lakini hata serikali itajivunia kwamba katika wilaya yetu ya Kahama tuna kumbi za kisasa kadha wa kadha, ikiwepo na ukumbi wetu wa JUWAKITA. Kwa hiyo tulipenda sana mkuu wa wilaya tumshirikishe katika hili.
Kwa hiyo mkuu wa wilaya atakapokuwa akatoa maelekezo, basi tutawapeni taarifa rasmi. Ila na mimi natoa ombi kina mama, tunataka harambee hiyo ije ivunje rekodi. Kila mmoja sasa hivi aanze kuweka kibubu, weka hela kidogo kidogo za kuja kuchangia siku ya harambee. Sio siku ya harambee unakuja na shilingi 1000, hapana. Tuwekeni mikakati, tukubalianeni hapa. Tukikubaliana kama kila siku ya harambee kila mmoja aje kutoa shilingi 50,000, hapa ni hela nyingi sana ambayo itakayopatikana. Hata na wengine ambao tutakaokuwa tumewaalika wataona kwamba kweli kina mama wamekusudia. Kwa hiyo tuanze kuweka kibubu kidogo kidogo, tuje tutoe keshi, sio ile ya ahadi, hapana. Tutoeni keshi. Tuko tayari jamani? Tuko tayari kuchangia 50,000 50,000? Inshallah. Na mimi mwenyewe na familia zangu tutachangia shilingi 50,000 50,000 kila mmoja siku hiyo. Ila mimi kwa kuwa ni shekhe wa wilaya, mimi nitaongeza kidogo. Baadaye tunayo mwenyekiti ataongeza, sio 50,000. Huyu ataongeza. Labda mama Siraji ndio tutamwachia 50,000.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad. Wassalatu wassalam ala khairil ibad wa ala alihi wa ashabihi afadhilil amjad. Amma ba'd, Mheshimiwa mwenyeji wetu Shekhe letu Shekhe Omar Damka, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri ya Kahama, kipenzi chetu, ndugu yetu Bwana Naso, waheshimiwa ambao wote mliohudhuria, mashekhe, kumzungumza mmoja mmoja naona itakuwa tabu sana, naweza nikala muda, na mimi nitaka nizungumze kidogo tu. Kwa hiyo mniwie radhi kwa kule kutokuwataja mmoja baada mmoja, lakini kwa kweli nyinyi mashehe zetu mnafanya juhudi kubwa sana katika wilaya yetu hii ya Kahama. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Waheshimiwa mama zangu, awali ya yote kwanza nakupeni hongera sana kwa juhudi ambayo mnayoifanya katika wilaya yetu hii ya Kahama. Mna mambo mengi sana mnayoyafanya, tena mazuri mazuri, mengineyo kwa kweli hata watu wakitaka kuigeni na kukufuateni kwa mnayoyafanya itakuwa ni kazi kubwa mno kukufikieni, kwa sababu nyinyi maendeleo yenu na harakati zenu zimeanza kitambo kabisa. Bado kipindi kile sisi tuna wilaya katika mkoa wetu wa Shinyanga, tuna wilaya 7. Katika wilaya zote hizo 7, ikiwemo Kahama, ikiwemo Maswa na sehemu nyinginezo. Kwa kweli wilaya ambayo iliyokuwa ikifanya harakati za maendeleo, na hata kama ukitaka kuja kwa viongozi wa sehemu hiyo wakuonyeshe kwa vitendo juhudi hizo, watakuonyesha. Kama walikwambia sisi tuna maduka, basi ukitaka kuyaona maduka utayaona hivi hivi kwa macho. Hata kama walikwambia sisi tuna dispensary 2, 3, 4, ukitaka kuyaona basi utayaona kwa macho.
Saluna ala nabii.
Tunahudumia watoto yatima, tunahudumia wajane, tunahudumia hivi. Ukitaka kuona kwa vitendo utaona. Kwa hiyo katika wilaya zote saba iliyokuwa ikifanya vizuri toka kipindi hicho mpaka hivi sasa ni wilaya ya Kahama, ndiyo ambayo iliyokuwa inaongoza na ndiyo ambayo inaongoza mpaka hivi sasa. Kwa kweli mimi nitalizungumza moja tu katika mazuri mengi mnayoyafanya. Tena nyinyi alhamdulillah, mko sambamba na viongozi wenu, sambamba kabisa, tena kwa vitendo. Mimi ni mkongwe sana katika baraza, nina miaka zaidi ya 40 katika baraza hili. Kwa kweli na ukweli tuuzungumze, sijawahipo mimi kusikia au kuona katika wilaya zote za Tanzania zaidi ya 160 na wakina mama wenyewe kwa harakati zao wanajenga holi kwa ajili ya manufaa ya kizazi cha ummati Muhammadi katika eneo husika.
Takbir!
Sijawahi kusikia mimi. Utasikia wakina baba, lakini wakina mama kufanya mambo mazuri mazuri. Sasa hebu angalia hili tu mnalolifanya nyinyi. Ni maasi ya mangapi nyinyi mtakuwa mmeyahifadhi kupitia kwa watoto wetu, mabinti zetu. Mimi nimeshuhudia tu watu mnakwenda katika hafla fulani fulani ambazo zinazofanyika usiku, nyinyi mnafanya hafla zile, watu wengine wanafanya hafla zingine. Wale mabinti wale wameaga majumbani kwao, wanakwenda kwenye hafla fulani, wao wanachukuana wale mabinti wanakwenda kwenye hafla nyingine. Mangapi mmeyanusuru nyinyi? Lakini si hivyo tu, mtakuwa mmeweka kitega uchumi cha kudumu, cha kuendelea, cha nyinyi kuendelea kuwapatisheni thawabu mpaka siku ya Kiyama. Kila aliyeweka tofali pale katika ukumbi ule atapata thawabu zake mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo mimi nikahamasika, nikamwambia shekhe wangu kuwa na mimi tena nilimwambia kitambo kidogo, ipo siku moja nitakuja. Kwanza nilimwambia vipi maendeleo huku, anasema mashekhe, maendeleo mazuri mno. Nikamwambia siku moja mimi nitakuja niangalie na mimi nitoe mchango wangu
Mashaallah. Takbir.
kama shekhe wa nini wa mkoa. Nilimwambia shekhe, sasa watu wanaotenda vizuri, watu wanaofanya vizuri ni lazima wapongezwe. Na kama mtu atasema kwamba nyinyi watu wa Kahama, nyinyi Waislamu wa Kahama, kwa kweli kwa mnaoyafanya, kwa kweli ni watu wa mwanzo, hakuna tatizo.
Allahu Akbar.
Kwa sababu masuala haya yanafanya nini? Yanaonekana. Sio kwamba wilaya zingine hazifanyi juhudi, kata zingine hazifanyi juhudi, zinafanya, lakini nambari 1 ni Kahama.
Takbir!
Sio kidini tu. Nyinyi pelelezeni na muulize kuanzia mwaka jana, mwaka juzi na mwaka huu, hata kiserikali wilaya ya Kahama iko vipi? Ulizeni tu, mtaambiwa. Kuna kipindi fulani hivi ilivumavuma hivi kwamba wilaya ya Kahama sasa itabadilika, itakuwa ni mkoa. Kuna habari zilivuma hizi. Ni kutokana na nini? Na maendeleo. Zile foleni zile ambazo zinazopatikana zile Arusha, Na Arusha, Kahama zipo. Zile foleni za magari zile zinazopatikana zile Arusha, Moshi, Dar es Salaam mpaka Zanzibar, hapa Kahama zipo. Tena unaweza ukakaa hata dakika 5 au 10 au 15 uko kwenye foleni tu. Kwa hiyo mna haki ya kujivunia viongozi wenu. Sheikh Omar Damka kwa kweli ni shekhe kweli kweli, mtaratibu, mpole, hajivuni. Katika zile misiba zenu inayopatikana hapa, habari hizo ninazo, hana ubaguzi, anafika. Wewe ni mtu wa hohehahe, we mwalike tu, shekhe, mimi nina hafla yangu na jambo langu, utamwona kafika. Kwa kweli mmempata kiongozi, ni watu wa kumtumia sana huyu shekhe wetu. Ni wachache sana mashehe wa wilaya, ni wachache sana wenye kuwa na tabia ya namna hiyo. Lakini si hivyo, mmempata mwenyekiti. Mwenyekiti katika wilaya ya Kahama mmempata, ni mwenyekiti kweli, ana mambo huyu. Nikuambieni patakuwa padogo hapatoshi. Mimi nitakwambieni moja tu, katika harakati ambazo tunazozifanya za kutunisha mfuko wa Mheshimiwa Mufti za kuchangia shilingi 10,500. Jambo hili sijawahi kulisikia kwa mwenyekiti yoyote. Maana kuna wenyekiti wengine mzee, unaweza kumkuta anaona kama yeye sasa ndiyo mwenyekiti. Watu wengine ni washimbazi, ni waguragura tu. Tena usipomuita wana mheshimiwa mwenyekiti, anaona kama vile umemkata jina lake. Wapo humu katika Tanzania humu. Lakini mwenyekiti huyu alisema kuwahamasisha wale maimamu, mashehe wanaotoa shilingi 10,500 kwa mwezi kwa ajili ya kutunisha nini mfuko wa Mheshimiwa Mufti. Yoyote atakayetoa shilingi 10,500 kwa miezi miwili mfululizo, mimi nitamuongezea miezi mingine miwili, nitamlipia. Utampata mwenyekiti wa namna hiyo? Mwenyekiti ambaye anajali wengine kuliko ni kujijali yeye. Mnafikiria maimamu hapa Kahama wako wangapi? Mashehe wako wangapi? Sasa ujumlishe mara 21,000 kila imamu, piga mara 21, tuna maimamu wangapi hapa Kahama? Si wengi. Mashehe wangapi tunao hapa Kahama? Aache pesa hizo kutumia na familia yake, kusaidia katika ndugu zake, anawasaidia Waislamu kuwahamasisha mfuko wa Mheshimiwa Mufti upate kutumika. Utampata wapi? Bali kuna mama mmoja mimi aliniambia, alitoka Kahama hapa hapa, aliniambia kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Nasoro. Nikasema huyo ndio mwenyekiti wetu. Mimi nilikuwa nina matatizo na binti yangu. Hiyo mama ni kipofu, haoni. Alikuwa na karatasi alipewa hapa hapa Kahama, akaja kwetu kule. Yule baba kanisaidia, kanisaidia, Mungu atampa kila la kheri. Sasa hebu fikiria, mtu anazungumzwa na watu, mtu hajizungumzi mwenyewe kabisa. Mazuri yako unayoyafanya ndiyo itakayowafanya watu wakuzungumze wewe kwa uzuri. Kwa hiyo mazuri ya mwenyekiti wetu yameshamili, yameenea mpaka Shinyanga. Kwa hiyo mmepata viongozi, ndugu zanguni, mmepata viongozi, na ndiyo maana Kahama ni kweli ni nambari 1. Inshallah Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri.
Kwa hiyo mimi nakupongezeni sana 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 sana. Kila ambaye aliyefanya juhudi kwa kumshawishi mama mwenzake kuhudhuria katika mambo ya Kiislamu na yeye akawepo mama yule kwa juhudi zake, Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri.
Amina.
Na Mwenyezi Mungu amjaalie siku ya Kiyama amtie katika pepo ya Firdaus.
Amina.
Hiyo ndio pepo kubwa sana, pepo ya mitume.
Amina.
Lakini kila ambaye aliyetoa nguvu yake katika jengo lake lile, shilingi 1, shilingi 2, 10,000, 20,000, Mwenyezi Mungu ampe badala.
Amina.
Na Mwenyezi Mungu amkuzie sadaka yake hii aliyoitoa siku ya Kiyama, iwe ukubwa wake ni sawa sawa na mlima wa Uhud.
Amina.
Na iwe ndiyo kafara kwa mtu huyo Mwenyezi Mungu kumuondoshea maradhi yake.
Amina.
Kama alikuwa hana mtoto, Mungu ampe mtoto.
Amina.
Kama alikuwa hana mume, Mungu ampe mume.
Amina.
Kama ana watoto wa kike, Mwenyezi Mungu awajalie, awaletee waume wenye kheri.
Amina.
Kama ana watoto wa kiume, Mwenyezi Mungu awajalie kuwapa watoto wazuri wa kiume wa kumsitiri.
Amina.
Lakini kama ana maradhi, Mwenyezi Mungu amuondoshee maradhi yake.
Amina.
Kama ni mjamzito, Mwenyezi Mungu amjalie ajifungue salama.
Amina.
Mwenyezi Mungu atukubalie kila la kheri. Wa billahi tawfiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.